Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kuendelea kufuatilia makala zetu makini. Leo hii tunakuletea ziara ya kikazi ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa Mbunge, alipotembelea Chuo Cha Maafisa Wanafunzi TMA kilichopo wilayani Monduli, kaskazini magharibi mwa jiji la Arusha.
Salamu ya heshima kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Heshima! Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gari ya mapokezi iliyoandaliwa na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli iko tayari kwa ukaguzi wako, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nashukuru kwa ukaguzi wako. Naomba kutoa gadi uwanjani, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Baada ya kuwasili chuoni hapo, Mheshimiwa Kwandikwa alilakiwa na mwenyeji wake, mkuu wa chuo hicho Brigedia Jenerali Jacob Mwaseba,
Mheshimiwa Waziri.
na kisha kupewa taarifa fupi kuhusiana na historia ya chuo.
Mwaka 1974 chuo cha shule ya maafisa wanafunzi iliyokuwa Kurasini pamoja na chuo cha maafisa au viongozi wa chama viliweza kuungana kwa sababu silabi yao ilikuwa inafanana. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja pengine ya kuwa vile vitu vile vile tofauti wakati mtaala ni ule mmoja. Kwa mwaka 74.
Na mwaka huo wa 74 ndio kaanza ujenzi wa hapa tulipo Monduli kwa msaada wa serikali ya watu wa China, nchi rafiki kwa weledi na viwango vinavyokubalika. Kufundisha kozi za wakufunzi wa maafisa wanafunzi kwa kibali maalum kutoka makao makuu ya jeshi. Kunafanyika hapa pia mafunzo kwa ajili ya wakufunzi. Dira ya chuo: kuwa chuo bora katika kufundisha na kuelimisha maafisa wanafunzi katika viwango vya kimataifa ili kuwapata wataalamu bora wa kijeshi katika kuongoza, kuamrisha na kusimamia mambo ya utendaji kivita. Dhima ya chuo: kuwafunza na kuwaelimisha maafisa wanafunzi katika nyanja za maarifa na ujuzi wa kijeshi, kufanya maamuzi, uongozi, kuamrisha na kusimamia ili kupata nyenzo za kupambana na changamoto za kiusalama katika dunia ya sasa, ambayo kwamba sasa hivi dunia haitaki gizani tu kama zamani. Sasa hivi zamani tunazungumza zaidi conventional warfare, lakini sasa hivi kuna pia asymmetrical warfare ambazo ziko nyingi sana. Kwa yote tunafundisha ili kuandaa maafisa wanafunzi kwa utayari katika kutumikia nchi katika muktadha mzima wa ulinzi na ustawi wa nchi yetu. Huu hapa ndio muundo wa chuo kama unavyoonekana pale kwa kifupi. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, chuo kimeendelea kutoa maafisa kulingana na dira na dhima ya chuo. Chuo kinatambua kwamba umahiri katika utoaji wa mafunzo ni msingi wa kupata wahitimu wa viwango vya hali ya juu. Pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana hadi leo, bado tunaamini kwamba nafasi ya kuendelea kuimarisha viwango vya mafunzo yetu bado ipo, ikiwa ni pamoja na kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Chuo kinaendelea kusimamia kauli mbiu yake ambayo ni daima mbele. Na kwa haya maelezo mafupi, Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru tena kwa ziara yako hapa kwetu. Kwa nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Akiongea mara tu baada ya kupewa taarifa fupi, Mheshimiwa Waziri alimshukuru mkuu wa chuo kwa mapokezi mazuri pamoja na wasilisho zuri kuhusu historia ya chuo na mchango wake kwa taifa hili tangu kilipoanzishwa.
Lakini nipongeze kwa kweli, kwa sababu nikiangalia rekodi kule kwenye nafasi za uongozi mmepita viongozi na viongozi wengi sana ni waume. Sasa mtu akiwa nje kama mimi nilivyokuwa nje, ilikuwa sio rahisi kugundua kuona kwamba watu wakipita hapa ile mitaala iliyokuwepo na namna tunavyowatengeneza watu kuwa wazalendo, kuwa waadilifu, kuwa wachapakazi, ni matunda mazuri ya chuo hiki, sababu wako watu wengi sana ambao mmewatengeneza kupita hapa, lakini niwapongeze kwa ule mwendelezo, kwa sababu tulivyoanza na wote mliokuja kuchukua nafasi ya uongozi wa chuo, naona nafikiri kwa sababu ya muundo mzuri wa jeshi, kila wakati tulivyofikiria sasa tunaendelea kuweka viongozi wengine wakiondoka aidha kwa umri au kwa majukumu mengine makubwa zaidi kama kwenye historia inavyoonyesha, lakini tumeendelea kubaki kwenye mstari kwa kuona tumeendelea kufanya na mafunzo, lakini tunaendelea kuboresha, kufanya maboresho. Kwa hiyo kila wakati dunia inavyokimbia tunakwenda tunafanya mageuzi makubwa. Kwa hiyo mimi nimeona hiyo consistency ya changes, miaka mitatu, miaka miwili, miaka mitatu, hata tulivyoanzisha kutoa degree hizi, lakini nimeona kwamba tumekimbia kwa haraka. Kwa hiyo hatujatoka kwenye malengo, lakini tunaendelea kufanya maboresho zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana wewe na timu yako. Kwa kweli hata jana nimefika mara ya kwanza hapa, nilikuwa nimefurahi sana kuona hata mazingira mwenyewe yalipo yanaonyesha kabisa utulivu ulioko hapa, mnaweza kufanya majukumu yenu vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru sana jeshi kwa ushirikiano, na mimi kama ziara yangu nilivyokuwa na kiu kwamba kila nikifika maeneo kubwa sana nilikuwa napenda kujifunza, najifunza kwa kuona, lakini hata nilipata nafasi ya kusikia kwenye presentation, kwa kweli na admire kila kona. Kwa hiyo yako maeneo mengi nimeanza kutembelea, lakini kule kote nilikotembelea ni matunda ya chuo hiki. Nilienda kwenye komandi, nimeenda kwenye baadhi ya maeneo kwa muda mfupi, lakini naona ni matunda ya kwetu sisi kama nilikuwa nashangaa kweli, sasa kikosi naona presentation za kule na weledi, lakini wewe ulipokuja kuzungumza kusema kwamba pia mmefundisha wakufunzi, haya matokeo yake sisi tunaanza kukutana nayo kule chini kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana. Nimeona umezungumza juu ya maendeleo, Ni kweli kabisa yale uliyozungumza, mimi nakubaliana na wewe, sitaki kurudia kwamba maendeleo makubwa, lakini umezungumza pia juu ya changamoto ambazo tunazi experience hapa, lakini mimi naona hizi ni fursa tu, kwa sababu umetaja yale mambo ambayo yamelenga kwenda kufanya ufanisi zaidi. Kwa hiyo unapozungumza changamoto ni kwenda kuzibadilisha ili zirudi kuwa fursa. Umezungumza juu ya uchakavu, ni kweli, kwa sababu chuo ni cha muda mrefu. Lazima baadhi ya mambo maeneo yaweze kuchakaa, lakini kuhakikishieni tu, sababu na mimi nimefika nikakuta mpango mzuri kule jeshini na wizarani. Tutakwenda kuwa na pia na kituo chetu cha tutaanzisha kikosi chetu cha ujenzi. Ni pamoja na mambo mengine tunaendelea kutazama kwamba wakati ufike pia tukiwa na nguvu ya kwetu sisi wenyewe, baadhi ya mambo mengine sisi tunaenda kuyafanya wenyewe. Kwa hiyo nafikiri network yetu iko vizuri tu na mama logistics yuko hapa. Najua kule kwako pia kwenye mambo yote ujenzi na nini tutaenda tu vizuri. Lakini na sisi nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kupigana kuona kwamba tunapata fedha pia kuendelea kutatua mambo ambayo yako. Najua kwamba tuna chanzo cha maji. Jana nilikuwa nakudodosa wakati tunapanda kilima kile, ukaniambia na mpango mzuri kwamba tuna maji tunatoa kule mlimani, lakini kwa sababu maji haya consumption yake chuo kimepanuka, mahitaji yamekuwa mengi, maji tulikuwa nayo sasa yanazidiwa, tunapeleka mpaka kule makao makuu ya brigade maji haya haya. Lakini kwa mpango ambao mko nao wa kuona kwamba tunaweza tukaongeza, kwa sababu nafahamu upande wa serikali mpango wa kuwa na maji mengi ambao unaendelea. Sasa na sisi lazima pia tu benefit na hiyo kwamba wakishafikisha maji yale, lakini kuja kuwa na network ya kuyaleta chuoni na vile kama ulivyosema ya lita milioni 10 hizo itaendelea kutusaidia ili tuendelee kuweza kupata maji, kwa sababu kazi mnayofanya wanafunzi wetu hawa maji ni uhai, wakipata maji watakuwa na moto zaidi wa kutumia muda wao mwingi sana kwenye kuweza kuendeleza kukaza maarifa kwenye mafunzo ambayo tunafanyia. Na hii demand ya bilioni 4.3 tuichukue, tutaendelea kufight nayo, kwamba tuendelee kufight ili tuone kwamba yale maombi yenu kwa haraka sana tunaweza kwenda kuyajibu, sambamba na mradi wa maji kwa mkoa unaoendelea. Kwa hiyo ile nimeona na upande ule wa uvamizi, yako maeneo mengi kweli ya vikosi vyetu ambavyo uvamizi.
Katika ziara hiyo chuoni hapo, Mheshimiwa Waziri Kwandikwa pamoja na mambo mengine alipata fursa ya kutembelea maktaba ya chuo ya Jakaya Mrisho Kikwete, makumbusho ya chuo, ukumbi wa Moringe, mahanga ya kulala maafisa wanafunzi, bwalo la kulia chakula pamoja na uwanja wa mazoezi ya kwata.
Floor afande imegawanyika katika sehemu nne. Tuna reading room 1, tuna reading room 2, tuna computer room na tuna language lab. Kwa reading room 1 na reading room 2 afande, hii ina vitabu vya kawaida. Kwa computer room afande, ni maalum kwa ajili ya kujifunza kompyuta. Kwa mwanafunzi anahitaji kujifunza kompyuta, anatumia computer room kwa ajili ya kujifunza. Lakini tuna language lab, hiyo ni kwa ajili ya kujifunza lugha. Kwa sasa installation iliyofanyika ni ya English language only. Ndio, anataka kujifunza English anajifunza pale. Afande, first floor imegawanyika pia katika sehemu nne. Tuna ukumbi mdogo wa mikutano, lakini tuna chumba kwa ajili ya internet na tuna chumba ambacho kina vitabu vya kijeshi, military box tunavyo pale, lakini pia tuna sehemu ya wazi. Tuna sehemu ya wazi kwa ajili ya matumizi hayo ya kujisomea. Kwa second floor afande, kule kuna ofisi kwa ajili ya watumishi wa library. Ndio afande. Afande, huduma zinazopatikana hapa, tunatoa huduma ya internet, lakini pia kuna huduma ya usomaji wa vitabu na kuna huduma pia ya uazimishwaji na urejeshaji wa vitabu. Ya afande. Nje ya library hii afande, tuna jengo dogo la makumbusho ya chuo liko nje kidogo pale. Yes, na ni kwa ajili ya makumbusho ya chuo, kwa ajili ya kuna picha na habari nyingine nyingi kuhusiana na jeshi na chuo chetu kwa ujumla. Afande, karibu kama unaweza ukatembelea chumba chetu.
Jamani, poleni, tunawasumbua kidogo, lakini najua hongereni sana. Sasa kuna nafasi ya kusoma wao, hongereni.
Huyu ni Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Jumla ya kompyuta 26 kwa darasa hili la chini, ambayo kama ikiweza kupangwa vizuri ina uwezo wa kuwafodi wanafunzi 40 kwa wakati mmoja katika muda, kama kuna jukumu fulani linaendelea kuja wanafunzi wao wanaweza wakaingia watu 40 kuja kufanya huduma ya kusafu material na kadhalika. Ndio pale.
Tulikubaliana tu kero zao wanazozipenda kuhamasisha tumezieleza hiyo hapo hapo bajeti inatakiwa tuingizie vifaa, hata vifaa vingine vya kisasa, na sisi lazima tuende na hiyo pesa. Hii kazi imefanyika nzuri, kazi na siku ilianza. Sasa unaona sasa ni vizuri kazi nzuri. Kwa mfano 48 na sisi tuendelee hadi vijiji vingine ile ukuta kule wenyewe wanafunzi wanajua wakikaa kwamba yule pale katoka mbovu, yule pale mzito yule.
Hizi ni picha mbalimbali za rais wa kwanza mpaka wa nne kama jinsi inavyoonekana katika picha.
Mpaka sasa naona sasa
Lakini hii ni picha ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikagua gwaride la kwanza la jeshi mwaka 1964. Lakini hapa akisaini kitabu hapo Kurasini.
Kufungua chuo rasmi.
Hapa akiwa katika picha pamoja ya wanafunzi pale Kurasini. Lakini picha hii ni ya rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika matukio mbalimbali ya kamisheni alipokuwa akihudhuria hapa chuoni. Kadhalika huyu ni rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alipokuwa akihudhuria katika matukio mbalimbali hapa chuoni akiwa na mgeni wake Yoweri Museveni walipotembelea.
Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mahanga ya maafisa wanafunzi. Kwa majina anaitwa Luteni Efrazia Jonathan Mgongala. Mheshimiwa Waziri, hapa chuoni tuna jumla ya mahanga 10 yenye uwezo wa kubeba maafisa wanafunzi 648. Yaliyopo mbele yako ni mahanga manne ya maafisa wanafunzi. Kuna anga la Milambo, kuna Mkwawa, kuna Mazengo na kule mwisho ni naitwa Chaburugu. Mheshimiwa Waziri, hanga moja lina vyumba 51, lina uwezo wa kubeba maafisa wanafunzi 102. Kila chumba kimoja wanakaa maafisa wanafunzi wawili. Pia chuo kina mkakati wa kuongeza hanga lingine la maafisa wanafunzi wa kike kwa kule chini. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa ajili ya kutembelea vyumba vya wanafunzi vilivyoandaliwa.
Pili linachukua maafisa wanafunzi 200 ambayo jumla kuu ni 650, na kuna sehemu afisa wanafunzi wanapata vinywaji, na jengo unaloona mbele yako lile kabisa pale ni kwa ajili ya jiko kupikia chakula ya maafisa wanafunzi. Afande Mheshimiwa, naomba tuende tukaangalie sehemu wanaopatia chakula.
Ziara hiyo Mheshimiwa Kwandikwa pia aliambatana na mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed, makamishna wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na baadhi ya wakuu wa matawi kutoka makao makuu ya jeshi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Ulinzi Channel. Tufuatilie pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.